Kwanza mimi nawapa pongezi kwa hatua waliofikia Simba Sports Club. Naamini siku zote timu ya Simba Sports Club huu ndio uwezo wake ambao alipofikia. Ujue siku zote kushinda ni bahati. Nadhani niliongea mara ya kwanza kipindi kabla bado sijaingia kwenye mechi. Nilikuwa nawaombea wapate ushindi, at least tusonge mbele kwa pamoja. Ila mimi naamini Simba Sports Club wameshinda mechi iliyopita. Ile ilikuwa sio game yao. Kutokana na siku zote mchezo ni dakika 90 na una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kudraw. Leo wamedraw, ni jambo la kawaida, watakiwa warudi nyumbani, wakae, wajipange, wajue jinsi gani vya kuendelea na mechi zinazofuata siku za mbele. Kikubwa Simba wasijiamini kupita maelezo. Sawa. Mimi naamini leo Simba wamekoswa koswa wao. Wamekoswa magoli mengi sana. Mpira paka unakwisha off target hata moja Simba hajafanyaje? Hawajapata. Sasa utataka kusema mpira amemiliki mgeni, wewe mwenyeji hujamiliki mpira, unatarajia una kiwango bora katika soka?
Uone kama hiyo ilikuwa plani yao, kwa sababu wana michezo mingi ambayo imebanana hapa katikati, Alhamisi, Jumapili na kuendelea.
Ukisema ilikuwa ni plani, kwanza mimi naweza kusema ni udanganyifu. Kiwango cha Simba ndicho kilipofikia mwisho. Hata kule waliposhinda walishinda kwa bahati tu. Sawa. Na ndio maana nikasema safari siku zote atabaki kuwa mkubwa na mtoto atafuata. Sawa. Sisi kama sisi Dar es Salaam Young Africa ndio watu wa kuweza tunaweza kupindua meza nyumbani. Sawa. Naamini leo mmeshuhudia tena mara nyingine tena kimataifa tunapindua meza wapi? Nyumbani. Msimu uliopita tulipindua 4-0. Msimu huu tumepindua 2-0. Sisi ndio tunaweza kuuchezea uwanja, sio Simba Sports Club. Maneno na vitendo ni vitu viwili tofauti.
Unahisi changamoto yao ama ugumu wao ulikuwa sehemu gani hasa kwenye kikosi? Maana umeangalia mpira mwanzo mwisho.
Changamoto kwanza, mimi naweza kusema changamoto anayo kubwa kumwamini kocha ikiwa bado. Sawa. Ndio maana nikasema Simba tayari ilishasukika toka kipindi cha nyuma. Huyu kocha amekuja na wiki hizi mbili. Sawa. Leo unasema huyu kocha ni mzuri, unampa sifa, unampa hivi, wakati bado hajakaa na ile timu kuijenga, hajajua ile timu iko vipi. Timu aliyoijenga sio huyu kocha wao sasa hivi wa mwenye matatu. Sawa, yule mcheza dansi ujue. Sawa? Sasa mcheza dansi na mambo ya soka ni vitu viwili tofauti. Simba naweza kusema uwezo wao ndipo ulipofikia mwisho. Sawa. Wakae waangalie, je, mpira wanajifunza katika mazingira gani? Wakitaka kupindua meza nyumbani lazima wajizatiti. Na nadhani mwenyewe umeona jinsi gani walivyokuwa yani wamezungushwa zungushwa ndani ya uwanja. Sawa. Kwa hiyo pale ndio kiwango cha Simba kilipofikia mwisho.